Yes, ni aje? E bana, karibu kwenye exclusive hii hapa poa. Niko kwa dada yangu Masha Love. Kama unavyojua bana, Masha Love mara nyingi bana huwa aishiwi vitimbwi vitimbwi mjini, na sijafanya naye interview muda mrefu sana. Nimeona leo nimvamie nyumbani kwake. Sasa kitu ambacho pekee kimenishangaza leo kwa Masha Love bana ni maisha ambayo pia anaishi. Kumbe bana, Masha Love sio mtu wa mchezo mchezo. Masha, maua yako bana, nakupa maua yako haya.
Asante.
Hongera sana.
Asante. Na ukiondoka uchukue video kabisa uko chini.
Da, bana, sio kwa apartment hii.
Nyumba yote.
Unalipa shilingi ngapi hapa?
Hapa kwa mwezi nalipa tu dola 1,000.
Dola 1,000.
Yes.
Mashallah, maisha mazuri.
Asante.
Hapa ndio upo mkono uwepo wa Bwana eh?
Eh?
Uwepo wa Bwana upo hapa.
Uwepo bwana lazima uwepo. Sasa atakaa tu hapa bila kutoa hela.
Eh.
Mangamngam lazima atoe. Eh, hapa kwa jamani.
Okay. Maana
Mimi nilikuwa nakaa nyumba kule chini au umesahau? Mimi nilikuwa nakata nyumba yangu mwenyewe kodi yangu ya 500,000, nimemaliza biashara.
nakumbuka ya.
Lakini mwenyewe kasema Masha, kwa sababu ndio tunaenda kuanza maisha na siwezi kukaa kwako, tulipe kodi yote. Ndio hivyo, pasi wewe pasi na mimi.
Okay. Okay, na hizi story ambazo zinazungumzwa mtaani kwamba Masha ana provide kila kitu nyumbani kwake, kwamba Moze yeye anakaa tu nyumbani na nini, ni zina uongo kumbe.
Mara nyingi sana kwa sababu sipendagi kuweka maisha yangu yote mtandaoni. Kwa hiyo wao watakavyoona ndio hivyo hivyo. Waga sina shida. Yes. Ila mimi naishi, tunaishi vizuri na hakuna chochote kinachoharibika yani.
Okay. Yaani sijui swali langu utakuwa umelielewa vizuri kwa maana kwamba mnaishi pamoja sasa hivi wewe na Moze.
Sisi tunaishi pamoja siku zote. Loja jamani, mimi si mwana familia.
Najua, lakini sasa swali langu ni kwamba
Tunaishi wote, yani tunaishi wote.
Okay.
Tunaishi wote mimi na yeye.
Mnaishi pote, sio mnaisha.
Yani hiyo nimekosea kumbe. Haya, tunaishi wote.
Okay. Na hizi story zinasema kwamba wao sio Masha matumizi nyumbani na nini, yeye ndo anamaliza, sio Moze yeye kazi yake ni kwenda kwenye shows na Diamond, akirudi nyumbani analala tu, mara anaenda na nini na nini. Ni za uongo eh?
Sasa Moze yeye ni mwanaume na anafanya kazi. Kwani tusisaidiane majukumu? Sisi tunasaidiana majukumu. Yes.
Masha, wewe ni kijana mdogo, yani bado una umri mdogo. Kwa nini labda ungesingepanga tuseme simple kawaida maisha yako labda ukafanya ka ujenzi kako fulani hivi na nini? Kwa sababu unaona kama mnalipa hela nyingi au ndio mambo ya brand?
Kujenga huko majaliwa. Kama Mungu atapenda tutajenga Roja.
Unasema?
Jamani, kujenga ni majaliwa. Mimi hata kiwanja hapa sina unavyoniona.
Ah, Masha. Muogope Mwenyezi Mungu Masha.
Twajibi.
Unasema? Twajibi. Nimesikia una mjengo.
Achana hizo habari Roja, hebu.
Sio maua yako tena.
Hapana.
Eh?
Bado bado. Kwa Roja ndio hivyo.
Mimi mara nyingi nakaga na watu na nikipiga piga story na watu wanasema, "Nyinyi mnamuona Masha anajichetua mitandaoni yule." Yule sio mtu wa mchezo mchezo, anakaa pazuri na ana mjengo wa maana. Siku mkipostiwa hapa mtakimbia.
Atuombe Mungu inshallah.
Okay. Sawa. Maisha yako yanaendaje sana Bwana Mose Iyobo?
Kwanza kabisa ni tunaishi vizuri na nashukuru Mungu. Achepuki wala hajawahi kunichiti.
Ah, bwana wewe.
Hajawahi Moze, hawezi. Yaani hawezi kutamani wanawake wengine. Kwanza tukiwa tumetembea tu hivi barabarani, akiona mwanamke anakuambia baby, nifumbe macho, namfanya hivi mpaka tunafika. Aangalie.
Achepuki vipi na katika kipindi kile mlikuwa mnagombana na nini unasiri?
Hapana, hayo ni mauongo. Hajawahi kuchepuka.
Kwa hiyo kipindi kile mlikuwa alikuwa achepuki.
Hajawahi.
Na yule dada alikuwa ni nani?
Hajawahi kuchepuka. Hajawahi Moze, yani hawezi.
Tangu ameanza kudate naye hajawahi kuchepuka.
Hajawahi hata siku moja, yani hawezi.
Asa katokea mdada mtandaoni akasema ana ujauzito wa Moze.
Wow! Labda umeingia kwa Bluetooth. Au si vijana ambao wanawake ambao wanatafutaga kutrendi, wanatafuta tu kwenda mjini kwamba kwa sababu bwana yuko na Masha, umeona, au kwa sababu tena yule Mose Iyobo famous ndio atakujifanya na mimba ya bwana. Hawezi kutokea hata huyu mmoja. Na kama akitokea mimi najua tu anatafuta kiki.
Kuna mtu kaniambia hivi Masha anasema kwamba ako vizuri tuna mpenzi wake, hawana maugomvi sio na nini. Hem, tuonyeshe mkononi hapa ni ambao nikuangalie bana una alama na sio ulisha kuchezeaga na nini. Hapo kwenye mkono hapo.
Wapi huko?
Hapa ulifanya nini hapa?
Hapa. We Roja, si unajua mimi nina mdomo. Huu mdomo wangu sio na hapa tu. Nina alama kama nani?
Alikupiga.
Hii hajanipiga.
Sasa huu mdomo unamaanisha nini? Sikuelewa.
Tulianguka tu.
Mlianguka au ulianguka?
Aliniangusha, alibahati mbaya yani.
Yeye. Ah, ulimjibu nini?
Nikajibu Roja, subiri kwanza. Si unajua tu muda mwingine mimi nakuwa namwambia niko tayari kupigana na yeye ninapokuwa na hasira. Kwa hiyo nikamwambia okay, kama uko vizuri tunaweza tukaingia ulingoni, usiacha mdomo, sitaki wewe unanisema. Nikamwambia bwana Moze, kama unaweza tunaweza tukazishapa. Kwa hiyo tena katika kurusha hivi kumbe pua yake ina kisu ikanikata hapo. Katika kurusha huku kumbe Midomo yake ina nani? Kama ina moto.
Alikung'ata.
Hapa moto ulitoka mdomoni tu alifa, nikaunguka.
Alikung'ata.
We yule bwana kiboko.
Kumbe sometimes huwa mnakitifua eh.
We oya we, so poa. Piga roba moja nakwambia kamata. Kumbe mic ya Makalima sorry. Ndio hivyo. Nikajua kichwa chake kiko hapa. Lakini tunapendana.
Okay. Sawa, kuna mtu akaniambia wakati nafika hapa, unaambia umemuona Masha amevaa dela. Sasa hivi ana mimba ya Moze. Kuna dada kanipenyezea akaniambia unaona Masha siku hizi hatokitoki sana.
Mwambie sitoniruka.
Ile
Mwambie sitoni.
Unasema tunaona unasikia Dani utaikata hiyo baadaye tunaona niambie.
Ila unajua una akili.
Umesema mna kweli. Ina miezi mingapi? Ina miezi mingapi? Ina miezi mingapi?
Nani kakwambia hivi vitu naye?
Kuna jirani yako hapo chini kwenye apartment.
Mjinga mkubwa hata haijafika hata miezi mitatu.
Dani si haushuti, si ndio?
Ah, sina.
Hatushuti. Ina miezi mingapi?
Hamna.
Miezi mitatu au?
Ah, haijafika. Sina.
Haijafika.
Ah, sina.
Ya mwezi mmoja.
Sina.
Sema mashallah, hongera.
Bwana mwambie kipande hiko hakikati.
Kitakatwa usijali.
Haikati huwa kuna wachati wangu wengine wanaangalia sasa.
Kweli? Sema hongera lakini nzuri. Jambo la neema, jambo la heri.
Ah, interview ianze upya. Ehe.
Jambo la heri.
Hamna, sijapata.
Hujapata? Okay, sawa. Masha, ndoa lini ndoa?
Ah, kiukweli kabisa ndo kwanza amenichumbia. Lakini kwa amenichumbia yani yuko kwa dini yake. Na mimi niko kwenye dini yangu. Kwa hiyo sasa tuko kwenye kubadilisha dini.
Okay.
Yeye anakuwa abadilishe dini awe Muislamu. Aitwe Bwana Musa.
Na amekubali.
Yeye amekubali, hana shida, ila tatizo familia yake.
Okay. Na umeshamchagulia jina aitwa Musa?
Yeye Musa.
Okay, sawa. Safi. Na umeanza kumfundisha fundisha mambo ya dini kidogo?
Bado. Sijaanza, kwanza nasubiria babake akubali kama mwanae atanioa mimi kwa ndoa ya Kiislamu. Sawa. Kwa sababu wao walikuwa wanataka mimi ndio niende niitwe Magdalena. Yaani nibadilishe dini niwe Magdalena. Na mimi ndio hapa mtoto wao nimemweka hapa kwenye kiganja. Yaani ananisikiliza mimi. Upo. Bwana anamfanya hivi tu.
Sasa Masha, jina la Magdalena mbona kama likukai?
Yaani mimi
Hebu naomba Masha niache kidogo.
ndio hivyo na kanisani tena mama yenu tena ndio mnaniona ya mama yaki yaki nakwambia mama ndio nikatafute tena jamani. Kanisani nimefika dela langu tena nini gauni langu refu, viatu virefu, naondoka sasa jamani. Magdalena anakuja mbele, Magdalena anaenda ku nani kwa Mamposa kupaka mafuta Mamposa. Mimi nikamwambia baba hapana, mwache mwanao tu tuswali yeye awe Muislamu, tuone kwa Kiislamu. Kwa hiyo wategemee mashabiki zangu sitawaangusha. Huyu bwana kama kumloga nitamloga, lazima awe Muislamu, hatutakubali. Yaani lazima abadilishe dini anioe. Yaani kwanza kwenye swala la kunioa atake asitake.
Atakuoa.
Atanioa. Sitakubali.
Bwana Musa.
Sitakubali anichezee. Yaani sitakubali. Naomba tu niwaambie Watanzania. Yaani nawahakikishia mashabiki zangu Moze sitawaangusha kwanza. Kwenye swala la kuangusha sitawaangusha. Umenielewa? Akileta magabugabu tunafanya fujo. FF yangu nadhani mnaijua, nachukua chura wangu wote. Ga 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 ga.
WCB ni ndoa tu sasa hivi.
Ah, yani
Ricardo Momo amemaliza kufunga ndoa na sisi tunafunga ndoa Kiislamu.
amemaliza Ricardo Momo kuoa, kufunga ndoa, kuoa mtoto mbichi, naingia mimi Manyonyo naolewa na nani na Mose Iyobo, na Mose ataitwa Musa na atabadilisha dini.
Bwana bwana.
Ah, lazima abadilishe. Yaani yeye hataki astaki. Interview anaiona na ataisikia. Mose lazima utabadilisha ndoa na lazima unioe. Yaani haiwezekani. Sitakubali unichezee hivi hivi. Sitakubali.
Hivi kuna watu wana
Kwa jinsi anavyobembea hapa kwenye hizi bembea. Kila tukiamka mtu yuko hapa mpaka naona sasa anafikia anakaribia kufika miguuni. Moze utanioa.
Hiyo imeisha, sio ombi, ni amri.
Yaani hiyo, yaani hiyo hataki astaki na michepuko yake na wapa taarifa. Huyu bwana atanioa.
Hivi kuna michepuko bado inamfuata DM huko Instagram?
Amna we.
Umewatuliza?
Simu ninayo, nataka tu niwaambie simu ninayo mimi. Najibu message mimi. Natuma message mimi na namsaidia kupost kila kitu. Yes. Yaani hiyo ni account iko kwenye simu yangu.
Na hivi wakisafiri kwenda Marekani na Diamond labda kwenye nchi tofauti tofauti, wewe utamani kwenda naye?
Kwa kweli sitamani kwenda nao sababu vitu wanavyovibeba Roja ni vikubwa. Bwana nimeweza. Hey. Bwana nimeweza, sitaki kukwambia nimekuwa kama kijukuu cha mtume. Bwana nakwambia ni watu wasitusikie vizuri. Nimekuwa kama kijukuu cha mtume. Kwa sababu hiyo nimeenda kama hiyo sijaenda kama nimeenda. Kwa sababu bwana anabeba nguo yangu ya ndani.
Nazungumzia nguo yangu ya ndani anaibeba. Anachukua chachandu yangu ya kiunoni, nadhani ushaelewa. Anabeba, ana kazi tu akikaa tu akitaka kulala anakumbatia mpaka asubuhi. Nikimpigia video call anayo. Kashika. Naambia.
Sasa hiyo unaona maana gani sasa?
Eh?
Yaani anazibeba za nini sasa?
Hiyo anazibeba za nini?
Eh.
Eh? Loja, haujui? Si kwa sababu atanimisi mimi. Muda ambao atanimisi mimi kwa mambo yetu ya nani ya nani gwiji gwiji.
Kwa nini asichukue picha yako?
Mambo ya mizagamuano. Ah, hiyo ndo nzuri sababu nalala naye, kwani hujaelewa? Ni nguo ya ndani, ndani kabisa hii ya chini. Juu kwa sababu ndo kama unavyojua dadako hizi hapa sivai hapa. Na chachandu ya kiunoni anabeba. Sijaweza.
Umeweza.
Nikimpigia tu video call au mkuti anachepuka kwa wazungu au mkuti anachepuka si kwa dini gani, kwa akienda huko nje si kwa kabila gani. Hakuna yeyote anamwangalia. Yaani yeye yuko tu na chachandu, yuko na nguo yangu ya ndani.
Simu zinaita kila muda.
Mama zinaita. Gambush tu.
Safari umemweza?
Yaani sio nimemweza. Yaani nimeweza. Na ole wake aniache. Umeanzisha mahusiano Moze na umekubali kuishi na mimi kwenye shida na raha. Hata kama yani nikiharibu, iwe mtandaoni, iwe ndani, iwe wapi, lazima ukubaliane na madhaifu ya mkeo. Kwanza unakuwa ubebe kuanzia mimi, kama umenipenda ubebe na shida zangu.
Na hii micharuko yako ya mitandaoni.
Ah, hivyo hivyo. Yaani kama yeye ameamua kukaa na mimi anipende tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kuachana hakuna. Na nataka niwaambie marafiki zake Moze, yaani huyu hawezi kuniacha. Mwambie huyu mwanamke taila, mwanamke aendani naye. Yaani huyu hawezi kuniacha, sitakubali. Kwanza ile akisubutu hiyo kauli yake moja tu kusema ameniacha nimemkaba mivichwa tu. Yaani aniharibu hivi afu anicheze cheze kila kitu.
Watu wanasema Moze ni kisoda afu wewe pipa. Moze kaoa pipa.
Haina shida, haina shida. Wewe waache wanishobokee. Mwenyewe ndo ananiona mtoto kisukana kama mimi, shavu dodo, shingo imeenda juu kama twiga, mtoto mrefu, na shepo, kifuani nimeweza.
Kwani wewe ni 2000 wewe?
Eh?
Wewe ni 2000 wewe?
Jamani Roja, umesahau wewe Roja.
Mzee mwaka gani?
Kwa hiyo Roja umesahau siku zote unanifanyia interview jina miaka mingapi?
Sasa hivi ndio umefikisha miaka 20 eh?
Miaka 20 sijafika bado Roja.
Una miaka mingapi?
Ndio kwa na miaka 18. Yaani hata kwa 2000 sipo nimetoka. Kwa 2000 tu pia sipo.
Una miaka 19 sasa hivi.
Kwa 2000 sipo. Ndio kwanza ni miaka 19 unanipeleka juu.
Kwa hiyo Moze akapata mtoto mbichi kabisa.
Mimi ni mdogo na ndio maana yuko na mimi kwa sababu sasa hivi wanaume hawataki mishangazi. Hawataki wakubwa, wanataka watoto. Mimi ndio kwanza nina miaka 18.
Hatari? Yaani wewe kama yaani Moze ni kama Diamond.
Kwa nini?
Sina na mtoto mbichi yule Zuchu, bosi wako.
Yule sana miaka 15 kabisa kaweza jamani.
Zuchu ana miaka 15?
Ana miaka 15.
Na utajiri wote wa kumpa Anjella gari kweli?
Ana miaka 15 na gari ndo kama ile katoa yule mtoto kashaweza sasa hivi tajiri. Akakae tu Marekani aache kukaa hapa Bongo watu watamloga. Si unamjua ndugu yangu. Tajiri kaweza. Eti oh kampa namba gari namba D, kumbe ampe namba C. Mtu kapewa na gari namba D bado mnalalamika.
Mara ile sijui kadi ya kubumba.
Kadi ya kubumba ndio ipi? Kuna kadi ya kutengeneza sasa hivi. Si watu wangeimbiwa magari? Kwa sababu kama kadi za kutengeneza zipo, ina maana hata mimi atakuja na mtu na kadi na gari yangu hii hapo, atasema hii gari ya kwangu.
Sio kopi.
Wewe kopi inatoka wapi hapa Tanzania? Acheni kujiongopea bwana huko mtandaoni. Inatoka wapi feki? Kwa sababu kama huo mchezo wa kutengeneza kadi feki ipo, ina maana hata sasa hivi wewe unaweza ukaja na kadi ukasema hiyo gari yangu ilikuwa hapo nje ni ya kwako Roja. Hebu acha mambo yako, acha kama hujasoma.
Sio ni gari ya Zuchu ya zamani ile.
Gari ya Zuchu ya zamani ipi?
Alikuwa ameipaki tu.
Zuchu hajawahi kumiliki ile gari. Magari yake yanajulikana jamani. Mwacheni mtoto watu kumchefua roho. Zuchu ile gari amemnunulia na mtoto kaikiwa clown, kaikiwa na ile kachagua gari ile pale. Ile gari ile nyeupe. Ndio kachagua. Hata kama ikiwa namba ya zamani.
Namba D fulani.
Walompa wao iko wapi? Maana kama ikiwa bosi wake wa zamani amempola. Ye mwenyewe tu msanii kaifurahia alopewa gari. Mimi kwanza nataka kujua mimi na wewe tutaongea nini ikiwa mwenyewe mwenye gari kafurahia na kaipenda.
Watu wanasema Masha hajawahi kupewa gari na bosi wake Zuchu, lakini Anjella kapewa hii vipi?
Ninavyopewa ni vingi. Ungekuwa nakuja huku benzisini. Sasa atanipaje gari sababu ikiwa birthday yangu tu mwaka jana mimi nimetunzwa gari Roja. Na kaona gari ile mimi sijalinunua, nimetunzwa hiyo Alphard. Haya. Sasa yeye naye tena akanitunze gari. Wote tunajenga huko tunaongezewa hela au mnataka tutoe siri?
Sasa kumbe mambo ya kujenzi ni kweli eh.
Mimi sijengi.
Wewe mwenyewe unajichanganya.
Bwana unaharibu, ananipa vitu kibao.
Sema maua yake bosi wako.
Hongera zake kwa sababu yeye mwenyewe jina lake anaitwa Zuhura.
Jina lake mwenyewe tu anaitwa Zuhura. Zuhura kwa sisi Waislamu ni kitu cha neema. Kwa sababu ikifika siku ya Ijumaa kama leo, yule Zuhura saa 7 kamili anatawala. Kuanzia saa 6 hivi saa 6 na ngapi?
Yule Zuhura wewe Lamra.
Eh.
Sema nakuweza. Umeweza.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.